Mzee, heshima yako kwanza.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, karibu sana. Na kwanza tuanzie hapo moja kwa moja, unajisikiaje kwanza kupewa heshima ya kipekee kabisa kukaribishwa leo kwa moja kati ya wageni rasmi kuja kuangalia tukio zima la uzinduzi wa filamu hii, tamthilia hii mpya ambayo itarushwa kupitia Star Times? Tunaizungumzia Razia Sultan.
Kweli nafarijika sana sana, manake bosi wangu ameona kwamba na mimi na suppose kuiona sababu ni pato pilipili.
Okay, sawa sawa. Tunaangalia sasa hivi wasanii wengi wa filamu wameamua kuingia ama kuhamia katika soko zima la kutoa tamthilia. Hii inaweza kusaidia katika ukuaji ama kurudisha ile nguvu iliyokuwepo ya zamani walipokuwa tunatoa single movies tofauti na sasa hivi tamthilia inaweza kusaidia kukuza ama kuinua upya lile soko la filamu ambalo tulikuwa tushalizoea kwa kipindi kile.
Uamuzi wa tamthilia ni TV stations, sio wasanii. Ni soko sasa hivi linakwenda kwenye TV. Sasa TV stations ndio wao wanataka tamthilia. Kwa hiyo jamaa wasanii wanalazimika watengeneze tamthilia kwa ajili ya demand kutoka kwenye television. Badilisha wao. Yeah.
Wanaotaka ni wenyewe wamiliki wa vyombo.
Station, yeah, TV station ndio wana demand. Yeah.
Kumekuwa na tatizo sasa hivi la wasanii sasa wa Bongo Movies, tunaona wanalalamikia sana serikali kuhusu kushuka kwa soko la filamu. Unahisi upande wa serikali unahusika vipi ili kuweza kuinua soko upya tena la filamu Tanzania?
Serikali hawahusiki na soko sababu serikali hawapangi bei. Napanga bei ni wale walaji, wanunuzi, consumers ndio wao. Na hata hivyo nini maana ya kushuka bei? Haijashuka bei. Sasa hivi tunazindua na mara ngapi tumezindua hapa? Na mara ngapi watu wamezindua movie zao? Sio kushuka bei. Sema tunakwenda na wakati. Umeelewa? Sasa hivi ni movie zetu zinauzwa online. Kwa hiyo tufuate ule mkondo wa kwenda online. Na online ni lazima mtu anataka aangalie. Yeah.
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba inalipa sasa kwa wasanii.
Lazima ilipe, mradi kufanya kazi. Kufanya kazi inalipa. Yeah.
Wanaolalamika ni ambao hawafanyi kazi.
Kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Leo kiwanda cha muziki Bongo Flava wanaadhimisha ama wanasherehekea maisha ya the late Godzilla, moja kati ya wasanii wa hip hop ambao wametangulia mbele za haki, rest in peace. Tuongelee hapo hapo katika kiwanda cha filamu tulimpoteza the late Steven Charles Kanumba. Ukubwa wa pengo lake bado unaonekana kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Asilimia kubwa sana. Kiukweli ni huo, sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyevaa viatu vyake. Hata mzee Majuto hakuna mtu amevaa viatu vyake mpaka sasa hivi. Tunajaribu lakini no.
Pengo bado kubwa.
Kabisa.
Kuna vijana wengi ambao kila ambao utamuuliza kuhusu ndoto yake katika kujiingiza labda katika filamu atasema kwamba kwa sababu ya Steven Charles Kanumba. Umefanya kazi na Steven Charles Kanumba. Tunaomba leo kwa
Movie sita nimefanya naye.
sawa sawa. Tupe leo tips au mpatie tips kijana ambaye anasema kwamba anatamani kuwa Kanumba, apite katika njia zipi ambazo anaweza kusema kwamba yes, huyu anaweza kawa Kanumba.
Kwanza awe na nidhamu. Ya pili, hii kazi aipende kwa moyo wote. Ya tatu, asiwe na tamaa. Umeelewa? Halafu awe na nidhamu ya yeye mwenyewe. Unajua kuna nidhamu ya kwako wewe mwenyewe, unajichunga. Huvuti sigara, hunywi pombe, samahani lakini hauzini. Unaona ugumu hapo?
Ndo penyewe, hapo ndo
Usiwe cheap. Sio kwa sababu ya superstar kwa hiyo msichana wote unamtaka au msichana wote anakutaka. No, lazima uwe na discipline. Unajua watu wanaokwenda juu ukichunguza maisha yao, hawatumii madawa kulevya, hawanywi pombe, hawajirahisishi. Wanakuwa wako juu. Tuna kijana wetu yule mcheza mpira, tunamuita nani?
Ali Mbwana Samatta, Mbwana Ali Samatta.
Sisi. Maisha yake yakoje?
Nzuri.
Sisi. Utakapokuwa na self discipline utakwenda juu tu. Kweli. Tuna kina AY, Mwana FA, tazama maisha yao. Yeah.
Hapo hapo kuna
Kwa hiyo ni discipline.
sawa sawa. Kuna kiwanda cha filamu, ni msanii gani ambaye kiukweli ukimtazama na unasema huyu kijana kiukweli discipline yake iko juu sana? Wa kike mmoja, wa kiume mmoja. Wasisitize waendelee na hiyo hiyo discipline.
Sasa hiyo itakuwa inaleta fitna.
No.
Mara nyingi na avoid kutaja majina ya watu.
Avoid.
Yeah, na utanilaumu.
Lakini wapo.
Wapo. Wapo.
In general, kipi ambacho kinawafelisha wengi?
Ni kama wanajisahau. Unajua wengine dhamiri yao sio kwamba wadumu kwenye soko. Wengine wanakuwa na malengo yao tofauti kwamba ajulikane. Sasa ni mvulana apate wasichana, kama msichana apate wavulana. Sasa imfikishi popote.
Goals tofautiana.
Yeah. Yeah, wabebi ile hisia inayotakiwa. Lakini wale wa zamani kweli wabeba hisia inayotakiwa. Maana kina Johari, kina Monalisa, unalazimisha kusema sasa. Tizama wanavyokuwa wakifanya kazi. You see? Ndio maana wanakwenda juu.
By the way, na nimetamani mimi kama mimi kujua, lakini pia itakuwa faida ya mtazamaji ambaye atazama kupitia Rick Media. Watu wanaona kwenye maisha yenu ya movies mnakuwa na mambo mengi sana. Leo Mzee Chilo ataact anamiliki kikosi hiki labda cha matukio. Leo Mzee Chilo ataact kama mzee fulani hivi mwenye hekima zake na vitu kama hivyo. Watu wanatamani sana kujua hivi, mbali na maisha yako ya movie, umewahi kufanya kazi gani nyingine?
Mimi nimefanya kazi serikalini, nimesoma Saudi Arabia, nimefanya kazi kwenye makampuni, Bora Shoes Company na kadhalika. Nimefanya kazi sehemu nyingi, namshukuru Mungu kabisa ya.
Tunaishi vizuri, tuko sawa.
Namshukuru Mungu sana.
Kuhusu familia Mzee Chilo?
Na mke mmoja na mtoto mmoja, namshukuru Mungu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Haina shida bana. Huyu ni Mzee Chilo ambaye yuko hapa leo siku wa uzinduzi wa tamthilia ya Razia Sultan kupitia Star Times. Kwa kuna mengi sana ya kuja kujua, mengi sana ya kuja kuyafuatilia. Mzee, neno la mwisho labda la kuwashauri watu ambao wanakutazama ama kuwaambia watu wapenzi wa Bongo Movies.
Tupende kazi zetu na vijana wangu wa Bongo Movie tuwatengenezee burudani na mafundisho katika filamu zetu, katika tamthilia zetu, ili Watanzania na wao waweze kujifunza kutokana na filamu zetu. Asante sana.
Tutarajia sasa hivi kuona kwenye movie gani hapa katikati hivi karibuni?
Sasa hivi tuko kwenye tamthilia.
Tamthilia.
Yes.
Naona umestick kule kabisa.
Ipo Uhuru iko hewani, yes. Yeah.
Okay, thanks for your time.
Thank you.
Thank you very much.
Wasahau kuangalia Mambo Swahili Mambo TV iko ambayo iko kwenye Star Times. Yeah,
Tutakuwa tunaruka.
ile watamuona Mzee Chilo mpaka wamchoke. Sawa.
Thanks for your time.
Welcome.
Alright, sasa ni updates nyingi ambazo zinaendelea kutokea hapa Mlimani City, Dar es Salaam, Rick Media as you know. Kwa tutakwenda kudondoshea moja baada ya nyingine kujua wengi ambao wamefika hapo waweze kujua what's popping, what's going on. Hivyo ndivyo ambavyo sifanya. Ndio maana kusisitiza endelea kukaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram na Facebook at Rick Media TZ pamoja na YouTube, like, comment, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates zote. Tunatumia Rick Media. Mimi naitwa Kide the best, KIDE the best, Instagram na Facebook. This is Rick Media baby, stay with us.